Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na hapa ni parokia ya Mtakatifu Monica Buhongwa, jimbo kuu la Mwanza. Nipo naye mwenyekiti wa WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam katika hija ya WAWATA kanda ya Ziwa. Anaweza akatuambia machache hata pale tulipofikia na akatueleza zaidi hali inavyoendelea na WAWATA katika hija. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu watazamaji wetu, uwaambie hija inavyoendelea ikoje. Tumekwisha fika maeneo ya hija, hali ikoje sasa tangu tumeingia Nyakijoga, tumetoka kule Bukoba Nyakijoga, sasa tumekuja hapa Mwanza, na wapi tunaelekea mpaka hivi sasa?
Kwa kweli hija hii toka tumetoka Dar es Salaam ni hija kama ninavyoelewa, kila hija ni tofauti, kila hija ni unique, na hija hii kweli ni ya kipekee. Tumetoka Dar es Salaam, tumefika Nyakijoga, tumemaliza jimbo la Bukoba, sasa hivi tumeingia Mwanza na tulianzia Bukumbi. Kwa kweli tulioyakuta Bukumbi wala si ya kusimulia, inapendeza kila mtu akikanyaga pale. Yaani angalau ukaona hilo kanisa ambalo liliungua kwa siku 30 bila kuteketea, na ni kanisa lililokuwa la nyasi. Kuna msalaba ulibaki na kanzu ilibaki, na kanisa liliungua kwa siku 30. Kila wakilimwagia maji lenyewe ndio kama wanalichochea, lakini hivyo vitu viwili havikuteketea kabisa. Tumetoka Bukumbi, tumekuja tumeungana na walei wa hapa, tumesali katika kanisa hili hapa Buhongwa, na baada ya hapa sasa tunakwenda Maria Rita. Kwenda Maria Rita, kama mnavyojua sifa za Maria Rita, leo sisi tunakwenda kuziona, tunasema live. Baada ya Maria Rita tutakwenda jimbo la Musoma. Baada ya Musoma ndo tutaanza sasa kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hija ni nzuri, hakuna aliyechoka, hakuna mwenye maumivu, hakuna ambaye analalamika. Kuna watu wakati anakuja, mimi mgongo wangu huu sijui itakuwa, hakuna mtu anayelalamika mgongo, mguu, kichwa wala tumbo. Kila kitu sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Labda katika kuendelea kuwasisitiza wanawake wa Katoliki, lakini na wote ambao tuna imani Katoliki kuweza kuhiji maeneo haya matakatifu, unalipi la kuwaambia wewe ambaye umekwisha shuhudia wema wa Mama Bikira Maria warudi kule Nyakijoga, hapo Bukumbi, lakini hapa tunaelekea Maria Rita, unalipi la kusema kama Mkatoliki pia?
Kama Mkatoliki kwamba kwanza zimekuja na nia, kama tunavyosema, una nia binafsi, una nia ya familia, unaliombea pia kanisa letu Katoliki. Wengine wamekushaanza kupata majibu kabla hata hawajamaliza maeneo haya. Tunaomba kwa kweli wote, si kina mama tu, Wakatoliki wote na wengine wote wenye mapenzi mema, kwa kweli kufika katika maeneo haya ya hija ni muhimu sana. Rudi ya Bukoba na yenyewe imefanya mambo yake, Bukumbi tumepata mambo yake. Naamini huko tunakokwenda Maria Rita na kwenyewe kutakuwa na mambo ambayo yanaleta mabadiliko makubwa, mabadiliko chanya kwako binafsi na kwa jamii na unajisikia tofauti kwa kweli unapopita katika maeneo haya. Naamini wakina mama ambao tuko nao katika hija na sisi wote kwa ujumla wetu hatutatoka kama tulivyokuja.
Mama, nikushukuru, nikuruhusu uende kwenye gari tuelekee mlima wa Maria Rita sasa. Asante. Naam, wewe mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Mimi ni Daniel Anton Ngwentu, rubani wako uinjilishaji. Bado naendelea kuirusha ndege hii ya uinjilishaji. Nyuma ya kamera yuko Asa Stewart, na mimi sina ya kusema, nikwambie tu kituo kinachofuata ni mlima wa Maria Rita, muombezi wa mambo yanayoshindikana.